Ebana, mimi naitwa Fam. One more time tumekutana tena katika peji yetu ya A Digital kwa ajili ya kupeana updates za kila ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kidigitali. Nazungumzia kwenye social medias tofauti tofauti duniani kote, tukienda Instagram, tukienda X, tukienda Facebook, Snapchat, TikTok, so far so good. Vitu vingi sana vimehappen na vinaendelea kuhappen kila itwapo leo, visa, vibweka, visanga na matukio tofauti tofauti ambayo yanaweza yakakustaajabisha na kukufurahisha kwa namna moja ama nyingine. By the way, we all know kuhusiana na msala ambao ulimkuta mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Sean Combs maarufu kama P Diddy. Na sasa hivi mjini watu wengi wameamua kujipatia nickname ama jina la utani la P Diddy. I don't know why. Anyway, P Diddy ambaye alikamatwa kwa mashtaka ya usafirishaji wa binadamu ameripotiwa kuwa na hasira gerezani baada ya umaarufu wake kudhoofishwa na Luigi Mangione, mfungwa mwenzake aliyeshtakiwa kwa mauaji ya mkurugenzi mtendaji wa United Healthcare Bwana Brian Thompson. Sasa Diddy aliyekuwa mfungwa maarufu zaidi katika gereza la Metropolitan maarufu kama MDC huko Brooklyn, baada ya kukamatwa Septemba 16 mwaka 2024, amekasirishwa na umaarufu wa Mangione mwenye miaka 26 ambaye pia amekuwa gumzo kwa wafungwa tangu alipoingizwa gerezani hapo Disemba 2024. Kwa mujibu wa ripoti ya Daily Mail na NYP, Mangione anapewa heshima kubwa sana na wafungwa kwa sababu ya chuki yao kwa makampuni ya bima ya afya. Hili limeonekana kama kumkera fulani hivi Bwana Sean Combs aka P Diddy ambaye analalamikiwa kwa kuonyesha hasira yake kutokana na hali hiyo ambayo inaendelea katika gereza hilo la MDC ama Metropolitan. Chanzo cha karibu kimesema kwamba Diddy hawezi kuvumilia mtu mwingine kupewa umakini zaidi yake. Jeuri yake bado ni kubwa hata akiwa gerezani. Lakini pia Diddy na Mangione wanatumia timu moja ya mawakili ingawa hawajawahi kuzungumza. Wakati Diddy anakabiliwa na mashtaka makubwa ya usafirishaji wa binadamu na njama ya uhalifu, Mangione at the same time anakabiliwa na kifungo cha maisha kwa mashtaka 11 ikiwa ni pamoja na mauaji ya daraja la kwanza kwa nia ya ugaidi. So, hiyo ni moja kati ya story ambayo imemake headline kutokea kipande hicho hapo cha State. Mimi naitwa Fam, chongo ni ule ule, easy kabisa. Subscribe, bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata updates ambazo nakuwa nakuletea.